Leo ndo leo mechi 10 zinapigwa kwa pamoja, ni ligi kuu soka Uingereza maarufu kama EPL.
Yes.
Kwanza Man City dhidi ya Arsenal ndo wanaitwa wakimbizaji wa taji la ligi hilo. Tuanzie hapo.
Yes, leo ni siku ya mwisho na ni siku muhimu kabisa katika ligi kuu ya soka nchini England EPL, ligi pendwa kabisa pengine kuliko ligi zote ulimwenguni. Leo zinapigwa mechi 10 kwa muda mmoja. Game zinaanza majira ya saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki, ambapo macho masikio ya wapenzi na wa mashabiki wa soka katika ligi kuu ya soka nchini England yataelekea katika viwanja viwili. Kiwanja cha kwanza Man City anacheza dhidi ya wagonga nyundo West Ham United ambao wao wanatokea London kaskazini. Katika game ya pili Arsenal the Gunners wanatokea London kaskazini na wenyewe pia washika mitutu, washika bunduki wanakwenda kutupa karata yake ya mwisho dhidi ya Everton ambao wao wanatokea katika jiji la Liverpool kule Merseyside. Lakini pia kuna nyingine katika mchezo wa Manchester United na wenyewe pia wanacheza, lakini Chelsea pia wanacheza. Nimesema kwa nini macho yatakuwa katika hizi game mbili kubwa, kwa sababu ni game ambazo zinakwenda kutoa taswira, tafsiri ya bingwa mpya wa EPL kwa msimu huu hapa 2024, 2023, 2024. Manchester City ambaye ndio kinara na bingwa mtetezi wa kombe hilo anatamani kwenda kutoa ubingwa wa 4 mfululizo na kuandika rekodi mpya chini ya kipara Pep Guardiola, raia wa Hispania. Manchester City wanashika nafasi ya kwanza wakiwa na alama 88. Wakiwa wanacheza mchezo wa mwisho endapo watafanikiwa kushinda, na bila shaka watatamani kushinda dhidi ya wagonga nyundo West Ham United, ili wakishinda katika alama 88 watafikisha alama 91. Lakini Arsenal the Gunners na wenyewe wakishinda pia watafikisha alama 89 of course. So leo Arsenal wanakuwa wanacheza game mbili. Arsenal watacheza game ya kwanza dhidi ya Everton wakitamani kushinda, lakini wakati huo wakicheza game ya Man City kwa maombi, wakimwombea Man City apoteze ama aende sare ya bila bila ili waweze kutangazwa kuwa machampioni wapya.
Sawa, Arsenal na Everton nani anashinda?
Yes. Arsenal na Everton katika mchezo wa leo, ukitazama namna ambavyo Arsenal wana nguvu, namna ambavyo Arsenal wana pressure kubwa ya kutamani kuchukua ubingwa kwa mara ya kwanza mara baada ya miaka 10. Miaka 10 ujue. Arsenal mara ya mwisho kushika ule ubingwa wa EPL walikuwa na kina Dennis Bergkamp, walikuwa na kina Thierry Henry, walikuwa na kina Emmanuel Eboué, kina William Gallas na wengine wengineo. Kwa hiyo kwa mara msimu wa 2003 2004 mara ya mwisho kabisa ni miaka 10. Mtoto anazaliwa, anaanza darasa la kwanza mpaka anafika darasa la sita, pengine mwingine anamaliza shule elimu ya msingi, anazaliwa mpaka anamaliza shule ya msingi, Arsenal hawajatoa ubingwa.
West Ham anaweza
Kwa hiyo kwa Arsenal ileo watashinda ushindi mkubwa tu dhidi ya Everton, kwa sababu Everton leo hii hana uwezo wa kumzuia Arsenal.
Sawa. Na vipi kuhusiana na West Ham kumzuia Man City?
West Ham kumzuia Man City itakuwa ni ngumu, ni jambo gumu sana kwa sababu hizi mbili. Sababu ya kwanza, West Ham United wagonga nyundo wanatoka London kaskazini. Hawawezi kukubali Arsenal kukubali kuipa ubingwa Arsenal kwa kupitia migongoni mwao. Hawawezi kukubali kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba timu za London, timu za Merseyside, timu za Manchester zote kwa pamoja ni mahasimu na ni wanakuwaga na dabi. Kwa hivyo hakuna timu itakayotarajia eti mimi hapa kirahisi rahisi nimpe mwenzangu atoa ubingwa mgongoni mwangu. Sio kweli. Hilo la kwanza. La pili, West Ham United kwa kikosi chake haina uwezo wa kumzuia Manchester City, ambaye Manchester City hatotamani rekodi yake kuvurugika ya kwenda kutoa EPL ya 4 mfululizo na kumtengenezea historia mpya mzee kipara Josep Guardiola. Kwa hivyo kwa ukitazama kwa namna ya pressure kubwa, ukitazama matamanio yalivyo makubwa kwa Manchester City, wapo tayari kabisa kushinda mchezo wa leo ili Aweze kupata ubingwa kirahisi. Kwa hivyo Man City leo kwa namna yoyote vile lazima ataibuka na ushindi.
Sawa, wewe kama mchambuzi sasa unaona kama Man City umesema ataibuka na ushindi basi ni bingwa, kwa sababu Man City anahitaji ushindi wa aina yoyote ili achukue ubingwa. Arsenal na Man City unamuona nani bingwa kwa ufupi?
Arsenal na Man City, bingwa atakuwa Man City, ijapokuwa kwamba Manchester City atashinda hii leo, lakini pia Arsenal atashinda. Kwa hivyo kwa mantikio basi Man City anakwenda kutoa ubingwa. Lakini nyingine ni kuna bato hapa, kuna mchezo Brighton and Hove Albion wanacheza dhidi ya Manchester United. Lakini pia kutakuwa na mchezo mwingine hapa, Chelsea the Blues atakuwa nyumbani pale darajani kucheza dhidi ya Bournemouth. Kwa nini nakwambia hivyo? Manchester United yupo katika nafasi ya 8, ana alama 57. Si ndivyo eh? Lakini Chelsea yupo katika nafasi ya 6, ana alama 60. Kwa hivyo endapo Manchester United atashinda dhidi ya Brighton leo, atafikisha alama 60. Kwa sababu Manchester United actually Manchester akishinda atafikisha alama 60, lakini pia Chelsea akifungwa atakuwa na alama zile 60. Kwa hiyo hamna kitakachobadilika hapa. Kwa sababu Chelsea ana wingi wa idadi kubwa ya magoli ya kufunga na kufungwa.
Sawa,
Kwa hivyo kwa vyovyote tu Manchester bana, hata kama akishinda leo labda tu amtoe Newcastle, ambie Newcastle afungwe. Yes.
Sawa, la kumalizia, uwepo wa Pep Guardiola kwenye ligi ya Uingereza ndio ugumu wa makocha wengine kuchukua ubingwa. Tumalizia hapo.
Yes, kwa sababu Pep Guardiola ni kocha ambaye ana jicho la kujua wachezaji. Hata ukiangalia aina ya wachezaji ambao anawasajili, ni wachezaji ambao wana uwezo. Ukiona mchezaji ambaye anatakiwa na Pep Guardiola, kama wewe kocha mwingine una uwezo wa kifedha wa kwenda kumsajili mchezaji huyo, na kushauri nenda kamchukue, kwa sababu Guardiola ana kipaji, ana talanta hiyo ya jicho la wachezaji. Lakini pia Guardiola ni kocha ambaye amekuwa ana plans, mbinu nyingi zaidi pale ambapo anahitaji jambo lake, pale ambapo anakuja na jambo lake, whether ni ubingwa wa EPL, either ni ubingwa wa Champions League, au ni ubingwa wa FA, au ni ubingwa wa Carabao. Guardiola unapocheza naye anakuwa ana uwezo wa kukuthreat katika engo yoyote ile. Guardiola ni bingwa katika engo yoyote ile pale nchini England. Yes.
Wanataka kamera wapeleke huko sio wapi.